Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tunawakaribisha katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa, na leo tutaelekea katika tarafa la Fizi. Mbunge anayeitwa kwa jina la Sisa Bidimbu, yani yeye ataonesha kiwaziwazi, akionyesha picha kwa kazi anayoifanya baada ya kuzunguka tarafa mzima la Fizi, sekta zote ine, Lulenge, Nganja, Mutambala na Tanganyika, na alipanda mitumbu, akapanda pikipiki pamoja na gari na akatembea na miguu ili apate kutekeleza na kusikiliza kabisa maoni au mawazo au mateso au malalamiko ya raia. Na si mwingine ni Mheshimiwa Mbunge wa Taifa T.H. Tchakubuta Mfaume ambaye alipewa jina la Magufuli, na baada ya kuchunguza kwamba jina la Magufuli linakuwa kama vile linashambuliwa na watu wengi, basi hawa watu wenye elimu na akili wakambatiza jina mpya ambao wanaitwa Sisa Bidimbu, yani ataonyesha maalama. Na tumeona hapa baada ya kuzunguka, na ameanzia kwanza kuona ya kwamba samaki za ziwa la Tanganyika limepata shida na watu wanagonjwa sana, maana kunafika nyavu ambao wanaita filemaya, hizo zinakuwa na madawa na nchi zote hata tarafani nchi zingine tarafa zingine wamekwisha kataa nyavu za filemaya. Sababu gani? Zinakuwa na sumu. Hiyo samaki ikipatikana usiku, ikifika asubuhi ishaoza. Alafu watu wako wanatumia sumu ambao iko kwa hizo nyavu. Baada ya uchunguzi na utafiti ambao walifanya, ikawa shida na kusema kwamba raia leo wanagonjwa magonjwa yasiyojulikana kabisa. Hata nguvu ya kinaume iko naenda inapunguka kwa watu, wanajiuliza kwa nini wanakula sumu na inaharibu. Wa ndugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, sikiliza. Baada ya hayo, mheshimiwa mbunge wa taifa akakuja kuchunguza ya kwamba ziwa la Tanganyika linakuwa na shida, maana watu wako wanavua hata na changarau, yani mustikere, yani hata tule tutoto twa samaki tudogo tudogo tuko tunachukua na tunauawa, na kuona ya kwamba watu wanazidi kuharibu ziwa la Tanganyika. Mheshimiwa mbunge wa taifa Tchakubuta Mfaume TH ambao jina kwa sasa ni Sisa Bidimbu akasema hapana, kwa hiyo mimi ni mbunge wa taifa na nitajaribu kuita waziri anayetazama mambo ya uvuvi apate kutekeleza na kusikia vizuri ya kwamba ziwa la Tanganyika linanyanyaswa na hizo filemaya, yani nyavu zinakuwa na sumu, na nchi nyingi za Afrika zilishakataa hizo nyavu isipokuwa huko kwetu tarafani Fizi pamoja na Uvira na vile vile Tanganyika. Tanzania, Burundi haziko tena hizo filemaya upande wa Burundi, maana walikataa, ni sumu ambao raia anakula. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mbunge akaandika kibarua ambacho kinapelekwa kwa waziri wa kwanza mama mheshimiwa mama Judith Suminwa, na vile vile kibarua kinaelekea kwa yeye waziri ili apate kumjulisha mbunge wa taifa T.H. Tchakubuta, na vile vile kupeleka huko kwenye ubunge wapate kuona ya kwamba ziwa la Tanganyika linakuwa linanyanyaswa na watu wanakula sumu bila wao kujua. Maadui wa afya, maadui wa Wakongomani, maadui wa Afrika wanasukuma hizo nyavu za sumu ili wanadamu wapate kugonjwa. Leo magonjwa inakuwa nyingi, utajiuliza kwa nini? Lakini mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa watu ambao wanakuwa na shida, hakuna mwenye aliwatetea isipokuwa amesimama mbunge wa taifa Sisa Bidimbu T.H. Tchakubuta Mfaume akitetea ili wapate kusimamisha hizo nyavu ambazo zinanyanyasa. Wa ndugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, ndugu huyo anayeitwa Sisa Bidimbu si ile tu. Zamani wakati sisi tulikomaa, wamama walikuwa na mashamba ambao walikuwa wakilima na miaka hata 7 hata 8 wakienda kutosha miogo kwa shamba ile ile shamba mmoja, wanatosha miogo kila mwaka. Na utaona mti wa muhogo unazeheka kwa kutoa miogo. Lakini leo kuna kuwa mlimaji ambao unaleta njaa na unanyanyasa raia.
Miezi 6, alafu navuna yote na inaharibu udongo. Kwa hiyo mtetezi wa wanyonge, mkereketwa, mzalendo wa kweli, yule ambaye jina mpya ameipewa Sisa Bidimbu, atafuatilia kitu moja moja. Mbunge wa taifa tayari mumeona vikaratasi vibarua vimeandikwa na kuhakikisha kwamba anatenda kazi na tayari yuko kwenye kazi kabisa, na mutashangaa kwa kazi ambao mbunge wa taifa T.H Tchakubuta anaongelea kuhusu ukombozi wa fikra na kuona namna gani raia atapata amani na usalama katika hali ya uvuvi na ulimaji. Unaweleza ya kweli ya kwamba waziri alipopata hiyo kibarua cha mheshimiwa mbunge wa taifa alitetemeka na akasema hapo sasa ameingia mshida. Hapo tunawaeleza ni kwamba kwa siku 2 tutawajulisha vibarua vya waziri ambao atazungumzia kwa woga, sababu ni kitu kibaya zaidi kuroa nyavu za filemaya. Watu Kongomani tunajua samaki hazina rehe tena, hazina utamu, maana sumu inaharibu. Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, Sisa Bidimbu Bunda Bisinza ni huyo mbunge mtetezi, mtetea wanyonge, mkereketwa, mzalendo T.H Tchakubuta Mfaume. Botika mwache, siku zijao mutaona. Tunawajulisha ya kwamba wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku ya kwamba kwa siku chache tu tutawaonyesha sasa zile mashini za kutengeneza barabara ya tarafa la Fizi, zile kubwa kubwa tena zaidi. Mutastuka kuona ya kwamba Sisa Bidimbu anakuja kwa kubadilisha fikra na akili na mtazamo ya wabunge wa tarafa la Fizi. Waliotangulia walifanya kazi na kwa wakati wao watafanya kazi, na watakaokuja nyuma yao watafanya kazi. Si kibaya au mbaya kufanya kazi, lakini tutazame malengo ya mtu na kumwelewa tayari ya kwamba huyo ni mbunge kweli. Tunashukuru wandugu watazamaji na tunasema chao. Sisa Bidimbu.